Juni 30, vyombo vya habari nchini Tanzania vimetoa taarifa zinazomuhusu mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa, ambaye amejiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa zake zimetoka katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC, ambapo huko ndipo ambapo Mchungaji Msigwa ametambulishwa. Ikumbukwe kuwa Mchungaji Msigwa ni moja kati ya wanachama wa muda mrefu sasa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Amewahi kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho cha upinzani nchini Tanzania. Lakini Juni 30 katika kikao cha Chama cha Mapinduzi kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam kikiongozwa na mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan, huko ndipo ambapo ametambulishwa Mchungaji Peter Msigwa. Kufuatia Mchungaji Peter Msigwa kuonekana katika jukwaa la Chama cha Mapinduzi, nimezungumza na mkurugenzi wa habari na mawasiliano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mrema, na nimemuuliza taarifa za kuondoka kwa Mchungaji Msigwa, wao kama chama wamezipokeaje?
Tumemuona akitambulishwa kwenye jukwaa la Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hatukushangaa kwa sababu Mchungaji Msigwa ni mtu wa kuhama vyama. Kwanza alikuwaga NCCR Mageuzi, akaenda TLP, akaja Chadema na sasa karudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hizo habari hazikutushangaza hata kidogo.
Kuondoka kwa Mchungaji Msigwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nataka kusikia kwako, mnafikiri kunaweza kukawa kumechochewa na mambo gani? Uchaguzi ambao umemalizika hivi karibuni na alisikika katika majukwaa mbalimbali akilalamikia kile ambacho yeye anasema kuwa kutokutendewa haki, ama kuna mambo mengine ambayo yalikuwa nyuma ya pazia na sisi tunaweza tukawa hatuyajui?
Kwanza ni watahadharishe tu Chama cha Mapinduzi waliopokea, kama hawatampa cheo wajue kwamba ni mtu ambaye hawezi kuishi bila madaraka, kwa sababu ameondoka baada ya kushindwa, kana kwamba yeye ameumbwa ili awe kiongozi peke yake. Kwa hiyo hata huko CCM alikoenda akikosa cheo anaweza akaondoka vile vile. Chama chetu ni chama ambacho ni cha kidemokrasia. Wanachama, viongozi wa kanda ya Nyasa walipiga kura wakachagua kiongozi mwingine wanayemtaka. Sasa kama hilo anaona kwamba yeye alistahili kuchaguliwa yeye tu, ni bahati mbaya sana kwamba haamini kwamba wengine wana uwezo kumzidi yeye, ni swala la bahati mbaya sana.
Kuondoka kwa Msigwa kunaacha pengo kiasi gani ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na pengine mnaweza mkawa mmeumia kiasi gani, kwa sababu ni moja kati ya viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kupigania yale ambayo mmekuwa mnashinikiza ninyi kama chama?
Chadema haijawahi kuathirika wala kuyumba. Kwa hiyo na huu ni mwendelezo tu.